الحمد لله، الحمد لله الذي اصطفى من عباده المؤمنين حجاجا لبيته الحرام واجتباهم وأطعمهم وسقى قلوبهم من رحيق رحمته وغفر لهم الذنوب والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل الخلق قاطبة شيوخا وكهولا وشبانا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول الأعظم سيدنا محمد بن عبد الله ذي الخلق العظيم، وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amehusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha kwake na tumtii. Watukufu ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ndio mwezi wa mwisho katika mwaka wa Kiislamu. Lakini tayari katika mwezi huu wa Dhulhijja kuna tukio lipo. Katika mwezi huu wa Dhulhijja kuna masuala mengi yanayofanyika, hususan toka tarehe 1 mpaka tarehe 10 ambayo panapo uhai biidhnillahi taala huenda ikawa ni siku ya Eid. Sasa watukufu ndugu zangu katika imani, katika haya masiku yana mambo mengi sana, na mambo hayo yote hayamtaki yoyote isipokuwa ni sisi Waislamu. Hapana budi tukithirishe sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min umuri dunya wal akhirah. Tukithirishe sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mazito tulionayo katika mgongo huu wa dunia, lakini tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kesho akhera. Watukufu ndugu zangu katika imani, tayari wenzi wetu ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia wamekwisha fika kule kwa ajili ya kutekeleza ibada Ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwasema watu hawa wenye akili ni wale watu ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafsi ya kuwa wakiwa wima, ima wakiingaa, ima wakilala, lakini wakazingatia lile umbo la mbingu na ardhi, ima wakazingatia kuna kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wakasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu hukuviumba hivi kwa mchezo mchezo. Subhanaka faqina adhaban nar, utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utuepushe na adhabu ya moto. Sasa watukufu ndugu zangu katika imani, haya sio maneno yangu wala si maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapana budi tukae chini na tujitafakuri na tuangalie, je, tunaendana na haya ambayo Mwenyezi Mungu anayotutaka tuyafanye? Na kama hatuendani nayo, ni kwa sababu zipi zinazotupelekea tusiendane na masala haya? Tunakaa chini kuumiza akili zetu na kutafakuri mambo chungu mzima katika mgongo huu wa dunia, lakini hatukai chini tukaumiza akili zetu kwa kwamba je, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitaka mimi na wewe nikae chini na nitafakuri lile umbo tuna mbingu na ardhi, ili niwe ni miongoni mwa watu wenye akili. Na ndio maana hata watu wanasikilizia mahala wanatoa miongoni mwa mali zao wanakwenda hija. Ni kwa sababu gani? Tayari wamekwisha tafakuri. Lakini sisi hapa imekuwa ni mtihani, imekuwa ni mtihani. Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nafsi ya kwa yeye anatuona, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Watukufu ndugu zangu katika imani, hapana budi tujipange sana na tujichunge sana katika kuyaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuyafanye. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba pindipo mmoja katika sisi anapotaka kufanya jambo, basi azingatie kwanza mwisho wake. Jambo hilo likiwa lina kheri mwisho wake, basi lifanye, lakini likiwa lina shari mwisho wake, basi liepuke, na umuombe sana Mwenyezi Mungu aliepushie mbali. Sasa hapana budi turejee kule kule nyuma kwamba hapana budi tujifunge katika kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku 10 haya. Sio kwamba ndio masiku 10 iwe kikomo, la. Mwenyezi Mungu yeye yupo siku zote, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali maombi ya kila muombaji. Kwani walikwenda waendaji kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamsaili kwamba idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Walikwenda wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, sisi tukitaka kumuomba Mungu wako tunamuomba vipi? Mwenyezi Mungu akamshushia wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Jibril, akamwambia kwamba idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie kwamba mimi niko karibu na kila muombaji. Na ndio maana hata sisi tuliomo msikitini, kila mmoja wetu huja ikafikilizia mahala akakaa chini akasema, hili nilimuomba Mungu, hili nilimuomba Mungu. Sema nafsi zetu zinataka tuombe leo alafu mchana upate. Linawezekana kwa Mwenyezi Mungu, lakini imani ndio mtihani.
Yapo mengi tunayomuomba Mwenyezi Mungu, lakini anakuja kutujibu nafsi yako tumekwisha ghafilika. Sasa hivi tuingie katika lile fungu la wale ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba wenye akili, hapana budi tukithirishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu na kutafakuri huku tu kuumba kwa mbingu na ardhi inatosha sana. Na tuseme hata rabbana ma khalaqta hadha batila, hata hiyo basi. Mwenyezi Mungu kuviumba vitu hivi kwa mchezo. Nani anakuja kukaa chini anasema hivi? Subhanaka faqina adhaban nar. Watukufu ndugu zangu katika imani, ndani ya masiku haya hapana budi tukithirishe sana kutoa sadaka. Ndani ya masiku haya hapana budi tukithirishe sana kutoa sadaka. Kwani sadaka utakayoitoa katika masiku haya inakuwa ni bora zaidi, na Mwenyezi Mungu anailipia maradufu zaidi. Lakini ukitoa kubwa hapo utakuwa unanung'unika, kwanza unajiuliza. Lakini Mwenyezi Mungu anapokupa unafurahia, lakini katika kutoa katika njia zake inakuwa ni mtihani. Sasa katika vitu ambavyo ni lazima tuvitafakuri na hii vimo, kwani sadaka ina masala mengi na yamebeba mambo chungu mzima. Tuikithirishe sana kutoa ndani ya haya masiku 10, sio kwamba ndio masiku 10 yakatike ndio tuache kutoa. Ndani ya haya masiku haya tukithirishe sana kutoa nini? Sadaka. Na tunapotoa sadaka zetu basi tupitishie hata masala yetu. Ee Mwenyezi Mungu, nifanyie hata wepesi katika shughuli zangu. Mwenyezi Mungu tuondoshee maradhi. Mwenyezi Mungu niondoshe katika kila zito, nipe aliyokuwa mema. Tutoeni sana kwa ndugu zangu katika imani, lakini hatutoi. Basi kufunga umeshindwa, kutoa na ile sadaka. Mimi nasubiri ya Arafa ndio nitafunga siku ile tarehe 9 nitafunga. Sawa, basi kithirisha na kujipamba katika mema. Watukufu ndugu zangu katika imani, yako mengi yanayopatikana katika masiku haya, lakini kutokana na kwamba muda unakuwa ni mfinyu na ni mdogo zaidi, hatuwezi kuyazungumza yote kwa wakati huu. Ndio maana shekhe akaweka darsa ndani ya haya masiku 10, kila baada ya salatu magharibi kuna darsa linaendelea hapa la kuelezea mabora na mengi na mema yanayopatikana katika masiku haya 10. Sio kwamba shekhe leo hana shughuli ya shughuli. Mashehe zetu wamejitoa kwa ajili ya kufikishia umma ili nini? Wasiwe ni masuulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhanahu. Ndio maana wanakaa chini kwa ajili ya kutufikishia sisi, hawatufikishia kwao lafsha, wanatufikishia ya Mwenyezi Mungu na mtumewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna mengi yanayopatikana. Kwa hivyo hapana budi kila mmoja katika sisi yule ambaye anayeona kwamba mimi ili niingie katika lile fungu la watu wenye akili ambalo Mwenyezi Mungu alilosema, basi hapana budi na mimi kila baada ya magharibi, na sio kila baada ya magharibi, swala magharibi, swali baada ya kuswali, shekhe anaendelea na darasa. Mashehe zetu Mungu awajalie, wamesimama. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Kuhakikisha umma unakaa katika mstari. Sasa wewe ukiona yanafaa haya, ukiona hayafai ahlan wa sahlan. Wewe si ndio mwamuzi wa yote, lakini yupo ambaye Ni lazima tusikilizie mahala, tuwe tayari kusimama dhati na kusimama imara sana katika kuipeleka dini hii ya Uislamu. Na pale tunapotakiwa kuhudhuria ima katika madarsa, basi tuwe tayari kuhudhuria. Ndio Uislamu utakwenda mbele. Kwani shekhe yeye anajua? Ima mashekhe si wanajua? Sasa walikuwa wana faida gani ya kuona kwamba wanafaa kunifikishia mimi ima wewe, wakatenga muda, lakini kwa kujitia kwenye kibri ya mimi hapana. Wallahi mtihani mkubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje, la ayati liulil albab. Hizi ni dalili za waziwazi, ima ni hoja za waziwazi za kuonyesha uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sharti kwa watu wenye nini? Wenye akili. Watukufu zangu katika imani, hapana budi tukithirishe sana kumuomba sana Mwenyezi Mungu katika haya masiku, na tukithirishe sana kutoa sadaka kwa wingi, na tukithirishe sana kuyaendea mema yote yanayopatikana katika haya masiku. Sikwambii panapo uhai Mwenyezi Mungu akikuwafikisha, basi shekhe, imama shekhe watazungumza mengi katika madarasa. Utakapokuwa una uwezo basi utachinja, kama utakuwa una uwezo inshallah na lenyewe utafahamishwa. Kwa hivyo watukufu ndugu zangu katika imani, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na azijalie nafsi zetu hasa zibadilike, ziwe zenye kutafakuri kwa umbo la mbingu na ardhi, ili nini? Tuwe ni watu miongoni mwa watu wenye akili. Na tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye Mola wetu hukuumba hivi kwa mchezo mchezo, utakasifu ni wa kwako wewe tu basi. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atufungue zangu katika imani, atujalie imani zilizokuwa thabiti na azijalie nafsi zetu ziwe tayari kubadilika kuyaendea yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukithirishe sana kutoa sadaka katika haya masiku.
الله تبارك وتعالى يقول بقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الحكيم الغفور الودود الشكور مدبر الأمور وجابر المنصور الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله واشكروه فإنه لا رابح إلا لمن شكر، واشغلوا ألسنتكم بذكر فإنه لا سعادة إلا لمن ذكر. واعلموا أن الله تعالى أمركم أمرا عظيما بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، وقال: إن الله وملائكته يصلون
المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عن أزواجه رسول الله وعن بقية الصحابة أجمعين وتابعهم وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله